Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadi, tuko Kwale hapa na tuko katika kijiji cha Mangawani, na hapa tumekuja kwa minajili ya kuja kuleta amana ambayo ni shilingi 116,000 kwa minajili ya jengo hili munaloliona la madrasa. Ni jengo ambalo halikuwako hapo awali, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu yenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa, mkaweza kuchangisha mpaka tukaweza kulifikisha jengo hapa lilipofikia, na bado tunaendelea kuwaomba ndugu zangu watazamaji wapendwa tuweze kuchangia ili tuweze kulikamilisha. Hivi sasa imebakia finishing kama unavyoona, hii 116,000 inshallah itaweza kufikisha mbali kama unavyoona. Mpaka sasa wanafunzi wetu wanasoma katika banda kama hili. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa halukum? Ijlisu. Kama mnavyoona wamejazana katika banda kama hili wakiwa madrasa. Wao wanajua kwa wako madrasa, lakini kwa upande wangu mimi na hata wewe mtazamaji wetu mpendwa ambaye mtoto wako anasoma katika madrasa ambayo kwamba jengo la pendeza, utasema kwamba hawa hawako madrasa hapa, wako katika banda kama unavyoona. Hatufai kuwafananisha na wale wanaoingizwa katika banda, lakini ndivyo ilivyo. Lakini kwa sababu yenu nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi sasa watatoka katika hili banda wataingia katika madrasa hii mnayoiona mbele yenu, madrasa ambayo imeanza kutoa sura mzuri. Asalamu alaikum. Vipi hali zenu? Mambo sawa? Naona jengo la madrasa linaendelea. Kina mama, asalamu alaikum. Hali zenu? Hamujambo? Muna lolote la kuzungumza kuhusu madrasa?
Bismillah. Nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi shida tulizokuwa nazo tuliona hata hatutafika hapa. Hapo tulipofika pia twashukuru Mwenyezi Mungu. Tunaomba awazidishie nyinyi wenzetu mnaotusaidia, muwe na mioyo hiyo hiyo, hii madrasa yetu itengezeke mpaka iishe, alafu pale pampimwa yale maji yetu pale, kile kisima chetu nacho pia mtuchimbie, hili tukikaa hapa tu hatuna ile stress tena ya mwalimu wetu kuwa daladala nini nini, kwa sababu yale maji yetu yakiwa tayari sisi twajua tutakuwa tumepumzika. Tutawashukuru sana, tutawaombea usiku na mchana.
Barakallahu fik. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuendeleeni kuchangisha ili tuweze kulikamilisha jengo kama hili, na naendelea kumshukuru ndugu yetu kutoka Oman ambaye hataki kutaja jina lake, ambaye ameweza kunipatia au kunitumia shilingi 116,000. Twakwambia Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza tunashukuru kwa kupata msaada kwa ndugu yetu, na hela kama hizi ambazo kwamba tumezipata tutatengeneza palasta hapa mbele na ubavu na ubavu na ubavu, na itakuwa bado, kwa sababu kuna madirisha bado, kuna milango bado, kuna rangi bado, kuna floor bado. Hayo yote yanahitajia hela na sisi hatuna uwezo. Tunaomba msaada wenu bado muweze kutusaidia inshallah, ili tuimalize madrasa yetu. Kama mnavyoona lile banda ndio linasoma wanafunzi wote hao. Inshallah wahame warudi huku mahali ambapo kwamba pako salama, ili mengineo yaweze kuendelea inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.